Eneo hili limetambulika kwa madereva wengi ambao wamekodi vyumba vya kupumzika hapa, haswa wanaoelekea katika nchi za nje. Wakazi wakiwa wamefika hapa wengi wakiwa maskini na waliokuwa wakitegemea kazi za jua kali. Hofu sasa imetanda baada ya ugonjwa huu kubisha hapa, ikihofiwa huenda ukasambaa.
Tukaongea hii mambo ya corona imepiga hodi kwa hii wodi ya Huruma. Tafadhali vaeni mask.
Licha ya kuwa na changamoto ya ukosefu wa usalama, viongozi hawa wametaka wenyeji kufuata maagizo na kuchukua tahadhari, wakiwataka wamiliki wa nyumba kutowafurusha wapangaji wakati huu.
Heri mtu abaki na deni yako, baada ya corona atalipa. Kweli ama hapana? Lakini utafaidika nini bwana kama uhai wa mtu unaenda? Hata utakosa customer. Si wewe ulikuwa customer, si wapangaji ni customer wako? Tunawaomba tafadhali, and we want to appeal to the national government. They need to make a statement on this, that there should be negotiated settlement ya rent.
Kwa hivyo mi naomba landlords, tafadhali, kule tunaweza saidia tusaidie. Hiyo ndio jambo mimi nasema, na hata ikiwa utafukuza mtu, wacha kufukuza yeye usiku. Kuna curfew, anaenda wapi usiku? Wacha yeye kutolea yeye mabati.
Wakiwapa chakula wasiojiweza, naibu gavana aliwahakikishia kwamba serikali ya kaunti iko na mpango wa kuwasaidia wakati huu mgumu.
Ninyi watu ambao mnakaa katika mijini, biashara imekwisha, imeathirika, so tunajua, lakini utaratibu huo utakuja baadaye.
Licha mtu mmoja kupatikana na ugonjwa wa COVID-19, viongozi hao wamewataka wenyeji kutovunja sheria na kuwaacha walinda usalama kushughulikia usalama baada ya visa kadhaa vya wizi kuripotiwa.
Mtu mmoja si mmoja peke yake. Nyinyi mtaenda hata watoto kucheza cheza, muangalie, mkuwe muna make sure mnachunga wale watoto.
Ni sehemu ambayo inasemekana baadhi ya watu wameweza kupatikana na ugonjwa huu wa COVID-19, wakihimizwa kuweza kufuata masharti ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa huo. Duncan Wanga.